Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena, kipindi chako ni Arocho's Corner, Match Week 2 katika English Premier League. Na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, niko na wenzangu weledi wanaofahamu masuala haya ya kandanda. Upande wa kushoto aliyekuwa mchezaji wa timu ya Mathare United kapiga pale Gor Mahia, na vile vile mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars Innocent Mutiso. Karibu sana Mots.
Asante sana.
Congratulations Arsenal.
Asante.
3 points, 3 goals, 1 win.
Shukran. Shukran kabisa. Na nyinyi poleni sana kwa kichapo.
Thank you very much. Hamna noma, hamna ndio hali ya game.
Sawa sawa.
Katikati mwa uwanja aliyekuwa mchezaji na vile vile kwa sasa mwanahabari mwenza anaitwa Curtis Wakije. Curtis, mambo vipi?
Mambo shwari.
Hiyo midfield iko vipi?
Midfield tayari, mambo safi kabisa. Kama nilivyotabiria, Liverpool komsi komsa, lakini tuliona Araujo alipata kuingia kipindi cha pili na akaonyesha kweli ako tayari kujituma kwetu.
Ndio.
Ilikuwa mechi nzuri ingawa tulipata sare, nilikuwa nishatabiria. Mambo si mazuri, tunahitaji wachezaji wawili watatu, alafu mambo itakuwa shwari.
Naam, wiki hii tunaangazia jumla ya mechi tano. Siku ya Jumamosi tuangazie mechi mbili, Jumapili mechi mbili na hatimaye siku ya Jumatatu tutamatishe na mechi hiyo moja. Tuanze moja kwa moja. Mechi ya kwanza ali kick off, Liverpool anapiga dhidi ya Nottingham Forest. Nitaanza na wewe mwana Liverpool, Curtis Wakije. Mechi ya kwanza haukucheza vizuri, tutarajie nini katika mechi hii?
Mechi hii itapata ushindi. Ukiangalia Nottingham Forest, mechi yao ya kwanza walipoteza, na ukiangalia vizuri kulingana na uzito wetu, Wirtz alionyesha, Gakpo pia alionyesha kwamba hata kama alikuwa amesema yuko tayari kutoka, alifanya mambo na najua yuko tayari kufanya mambo dhidi ya Nottingham Forest. Kwa hivyo hii mechi ndaipa Liverpool ushindi 1-0.
Curtis anasema Liverpool anapata ushindi. Msemaji wa Arsenali Innocent Mutiso, mechi hii unaionaje?
Mechi mzuri sana. Msimu uliopita ama mechi nne pia zimepita. Liverpool walizabwa mabao 3-0 hapo hapo Anfield dhidi ya Nottingham Forest. Mechi nne zilizopita Liverpool wameweza kushinda mara moja, Nottingham Forest wameshinda mara mbili na kumekuwa na draw moja. Kwa hivyo hii ni mechi naona itakuwa ngumu sana kwa Liverpool, na kwanza sasa hii wako na kocha mpya na pia Nottingham Forest wako na kocha mpya. Kwa hivyo hii mechi nitaiweka draw ama Nottingham Forest kushinda.
Draw ama Nottingham Forest kupata ushindi. Tusonge katika mechi hiyo ya pili ambayo tunaangazia siku ya Jumamosi. Tottenham Hotspur nyumbani dhidi ya Newcastle. Nasalia na wewe mwana Arsenali, mwana London. Huyu Tottenham Hotspur ai kazabwa na ni msimu jana tu ameponea kudondoka.
Mimi hata nashangaa sana kwa sababu ukiangalia usajili waliokuwa nao walitumia takriban 300 million kusajili wachezaji wa msimu huu, na vile walipigwa mechi la kwanza kwa mabao 3-0 dhidi ya Brentford ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Kwa hivyo hii mechi dhidi ya Newcastle, ukiangalia vizuri mechi nne zilizopita na pia msimu uliopita, Newcastle waliweza kushinda Tottenham Hotspur kwa mabao 2-1, na pia kwa kondo la pili walipata draw ya 2-2. Kwa hivyo hii ni mechi naona itakuwa ni draw ya high scoring.
Draw high scoring anasema Innocent Mutiso. Curtis Wakije, mechi hii unaionaje? Spurs anashuka tena?
Mechi hii kulingana na Newcastle walivyonikimbiza, ukiangalia kulia kuna Elanga, hapa pembeni katikati hapa kuna Witse. Spurs wako taabani. Hapa bado wanakula 2-1.
Ndio.
Watu wa gol gol watasikia raha, lakini ukiangalia Spurs kabla washikane itawachukua muda. Wachezaji wengi ni wapya, kocha pia aliokoa msimu uliopita. Kwa hivyo hii mechi mimi naipa Newcastle, watashinda 2-1.
Newcastle ushindi anasema Curtis Wakije. Tunaingia Jumapili, mechi mbili ambazo tunaangazia kati ya mechi ambazo zinagaragazwa wa siku hiyo. Chelsea yuko nyumbani dhidi ya Brighton. Curtis Wakije, tumemwona Chelsea alipata ushindi katika mechi yake ya ufunguzi, lakini Chelsea bado anayumba yumba.
Chelsea, kocha mpya Alonso anajaribu ngoma ikae chini. Si timu mbaya, ni timu italeta ushindani, lakini watashikamana baadaye kuanzia mechi ya 8 kuendelea. Sasa ni komsi komsa, lakini ukiangalia opponent wao season imewakubali, wameanza vizuri. Ngoma kawaida ya Brighton siku zote, ngoma chini, hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo mechi hii naipatia Brighton ushindi, very slim win, moja mtungi.
Brighton ushindi anasema Curtis Wakije. Waionaje mwana Arsenal?
Hii ni mechi ngumu sana kwa Chelsea, wacha niseme hivi, kwa sababu ukiangalia wamepata kocha mpya na pia kocha amekuja na style yake of play, na Chelsea kwa miaka mingi sana since siku za Antonio Conte hawajacheza kwa mfumo wa 3-5-2, na hiyo ndo Xabi Alonso alicheza nayo jana dhidi ya wakicheza mechi ya jana dhidi ya Fulham. Na ukiangalia mechi 4 zilizopita Brighton wamekuwa wakipiga Chelsea home and away, nyumbani na ugenini, na walifunga mabao 11. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Chelsea, na ukiangalia vizuri naona draw ama Brighton ushindi.
Draw ama Brighton kupata ushindi na kuambatana na mchezaji wa Mathare Innocent Mutiso. Mechi ya mwisho ambayo tunaangalia Jumamosi, Manchester United anapiga dhidi ya Ipswich. Curtis, Manchester United anapoteza mechi ya ufunguzi dhidi ya Hull. Aibu iliyoje?
Manchester nafikiri bado wako pale pale. Wengi wamekuwa wakisema Carrick ball hawezi. Msimu uliopita alibahatisha, wengine wakasema Carrick angeanza na sisi msimu huu umepita ligi tungechukua. Sasa tena wamebadilisha kanda, wamegeuza mambo, wanasema Carrick kocha atafute mwingine. Lakini ukiangalia Manchester, usajili wao hadi sasa Tielemans si mbaya, lakini sioni ameongezea kitu yoyote pale Manchester ya last season. Kwa hivyo lazima wasajili wachezaji watatu wanne, bila hivyo itakuwa ngumu. Hii mechi yao ndaipa sare 1-1.
Sare ya bao 1-1 anasema Curtis Wakije. Mutiso, wewe na United huwa mpatani. Mechi hii unaionaje?
Hatupatani, na hii itakuwa tena mechi ngumu sana. Nimekuwa nikiambia watu wengi sana kwamba Manchester United kumaliza nambari 3 msimu uliopita ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanachezea tu England, huko Uingereza peke yake. Hawakuwa na mashughuli zote za Europa na pia cup competitions, Carabao na pia na pia FA Cup waliweza kutoka kwa raundi ya kwanza, na ndio maana waliweza kucheza tu mechi moja kila mwezi wakaweza kufika nambari 3. Kwa hivyo msimu since wameingia Champions League na wataweza kucheza huko Champions League itakuwa ni ngumu sana, na imeonyesha kwa vile wameanza ligi. Mechi 3 zilizopita dhidi ya Ipswich, Man United wameshinda mara moja, kumekuwa na draw moja, na Ipswich waliweza kushinda the last time walikuwa kwenye Premier League. Kwa hivyo hii ni mechi itakuwa ni ngumu sana pia kwa Manchester, na naona itakuwa ni draw.
Manchester United hana nafasi ya kushinda kuambatana na Mutiso. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia katika makala hii ni mechi kati ya Aston Villa na mwana Arsenali. Huyu Villa huwa anamsumbua sana Arsenali. Nitaanza na wewe Curtis Wakije. Inakuwa kwaje? Arsenali atatikiswa ama bado Arsenali ni moto wa kuotea mbali?
Kwa mechi 5 walizozicheza za mwisho Arsenal wameshinda 4, Aston Villa wameshinda 1 peke yake. Na ukitizama Aston Villa walivyoanza game ya kwanza walizabwa vizuri, makofi na mangumi ya kutosha. Kwa hivyo hii mechi Arsenal wameanza vizuri. Sipendi wakishinda, lakini ukweli ni kwamba wameanza vizuri na mechi hii pia watapata ushindi. Watashinda mabao 3-1.
Mwenzangu Mutiso, unaionaje mechi hii?
Hii mechi itakuwa ni rahisi sana kwa Arsenal kwa sababu ukiangalia pande ya Aston Villa baada ya kuzama mabao 4-2 dhidi ya Brighton, although walipata red card. Ukiangalia hii timu ya Aston Villa kuna wale wachezaji wenye wameweza kupoteza, wenye waliwashindia Europa League. Wachezaji kama Ezri Konsa ameenda Arsenal, wachezaji kama Ollie Watkins ameenda Saudi Arabia, na pia hapo katikati kuna mchezaji mmoja aitwa Amadou Onana, yeye ndo amekuwa very vital kwa msimu wao uliopita, lakini ako na injury mpaka next year. Kwa hivyo sioni kama watawezana na Arsenal, na hii mechi Arsenal itashinda kwa mabao 3-0.
Arsenal atapata ushindi kuambatana na Mutiso. Na hapo ndio tunatimia kikomo katika wiki hii katika kipindi chako cha Arocho's Corner, na tunazidi kukumbusha kwamba omoka, omoka na EPL Extra tena kubwa zaidi msimu huu. Inamaanisha kwamba wewe ambaye unawekeza kwa shilingi 99 na zaidi unaweza kujishindia zawadi kocho kocho kila wiki, kila siku, na hatimaye grand prize utakuwa unaipata wakati msimu unapotamatika. Wanasema omoka na EPL big time, manake OdiBets tunakujali wewe.